Muda mimi nitasema maneno mawili na nikae chini nimuite Maanzo pia naye wasalimie. Ya kwanza, Archbishop Kivuva ni mubea, Kituva ni mubea, because you have declared that the church will speak. I will wish that this time round the voice of the church shall be the voice of the people and shall be the voice of God. Kwa sababu ukweli wa Mungu tuongee, in 2022 the church spoke. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba watu wahalifu wameingia kwa kanisa. Shetani mwenyewe amejifanya kama malaika wa nuru, akaingia kwa kanisa. Na watu bila kujua wamemwabudu. This country, to a very great extent, is where it is today because we did not read the signs of times at the time that one William Samoei Ruto penetrated the church and used money and resources to confuse our people. Mimi nasema kama kanisa imeamua kuongea, basi kanisa iongee na iongee sauti ya Mungu na sauti ya Wanakenya. Ya pili, I thank you, my brother, Senator Governor Mutula Kilonzo Jr. The time is now. Si kesho. Because truth be told, we have only 2 solid years, 2025 and 2026, for our leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, to crisscross this country and seek to be the President of the Republic of Kenya, and also get outside the country to build strategic international networks. Only 2 years. Jameni, tusingoje sana. The time is now. Na wahubiri mko hapa, hata Yesu mwenyewe akijibizana na mwanamke Msamaria kwenye kisima, akamwambia, a time is coming and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, because God is a spirit and is looking for such people to worship him. Wakati ni leo, sio kesho, ni leo. Na mimi nikiangalia our party leader vile ameanza kutembea na wale watu ambao wanatembea nao, mimi nasema kama kiongozi katika eneo hili na kama mzee wa kanisa pia, I strongly believe that God has commanded a blessing in this man to lead this country. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, our leader, ukitembea, I want to give you one blessed assurance. You will never walk alone. Tutatembea na wewe. Nimeongea na ndugu yako, rafiki yako Eugene Wamalwa. This man has a lot of faith in your leadership. Na yeye mwenyewe amesema atatembea na wewe. Na mimi nikajiuliza, kusema tu kweli, na mimi msitaki watu wa habari mseme nimesema hii sababu sijasema, lakini kusema tu ukweli, can there be a better ticket than this one? Inawezekana kweli? Sasa Azimio sisimame tu iseme Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa mwende mtuletee kiti ya urais na watembee dunia nzima kutafuta urais. Hamu mnasema nini? Anwiru mwaziata. Popo sawa sawa. Sasa mimi nataka nimalizie hapo, nikwamie hapo, na vile umesema ndugu yangu Mutula Kilonzo Junior, as a leader in this county, I want to commit myself before my party leader and before the leadership of Kitui County here. We have our governor here, we have our women rep, we have members of the National Assembly here. I will also take the lead to pursue peace and harmony in this county. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wakamba mnajua wewe nuketa wathome. Ba Kitui County ni wathome wa Kalonzo wa Musyoka. Bane bala mutumia umaluka elingete suka.
Esa kama asisye maũndũ make mavw'ana ata. Ũũ nĩ ũthoma Kalonzo wa Musyoka. And if we don't get it right here, it will be difficult to get it right outside of this county. Kwa hivyo sisi, kiongozi wetu, tutashirikiana kufanya kazi. Mahali kunaingia shida kidogo, unatukosoa na tunarudi kwa barabara, tunasonga mbele. So, asante sana kwa kunisikiliza. I want to take this opportunity to invite my friend, my brother, wakili Senator Daniel Gitonga wa Maanzo atusalimie, alafu kisha tumalizie kusalimia, utamuita Mheshimiwa Irene Kasalu, atatuonyesha the other MPs na wasalimie. Asante sana, God bless you.
Asante. Mbaitũ mwĩ aseo kyevani? Kwambĩkange Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Pole sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na pole sana familia ya Muasya.